Atatenda. Naamini Mungu ataonekana mshindi na atatenda mapenzi yake. Karibu sana kusubscribe. Niko na manyimbo pale tulimba na Sifaeli Mwabuka toka Tanzania, Dar es Salaam. Baba mzuri ana familia nzuri sana. Kwa hiyo tuliimba na Sifaeli Mwabuka. Endelea kucomment, share, like, subscribe. Tuko hapa kuleta vitu vizuri kwa kuhimizana juu ya safari ya kwenda mbinguni. Unajua watu watafikiria kwamba ni mchezo, lakini siku moja utavuna kile ulichokipanda. Nawapenda sana, nawapenda zaidi. Asante wa ndugu zangu kwa kunisaidia, kunisupport. Asante wapendwa mahali muliko. Kuna wale wako mbali wanatuma message, ninaipokea kwa jina la Yesu. Nitaendelea kupokea ma message zenyu. Ukikuwa na nambari yangu piga, tuongee pamoja maneno ya Mungu, tuimizane katika safari. Safari siyo rahisi, lakini pamoja na Mungu tutaweza yote. Jina la Bwana libarikiwe. Safari siyo rahisi, lakini pamoja na Mungu tutaweza yote. Mimi ni wenu Nabindu Stani, nawapenda sana katika nchi ya Quebec. Niko hapa kwa ajili ya kuwapatia mazuri ambayo Yesu atakuwa ananipatia. Siyo mimi peke yangu, bali tuyakule pamoja na watoto wa Mungu. Karibuni very soon. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu yote. Very soon video iko kwenye njia. Asante sana kwa maana niko na imani kwamba mtasubscribe. Unaona, mkuwa mnaandika ka comment kidogo pale chini. Msio mnakuwa wavivu watu wa Canada, America, Australia. Mkuwa mnaandika. Watu wa Afrika wana courage, wana bidii sana ya kuandika. Lakini sisi watu wa huku tunaangalia tu, tunaachia pale. Even ku like, kupiga ile kitu inafanya mkono hivi, una like. Unasema kama nimependa message, imenisaidia, imenifunza, imenihimiza. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana juu ya kuona mbingu. Haleluya. Hatuko hapa juu ya kitu kingine, bali tuko hapa kuhimizana kwa ajili ya ile mbingu, kutiana moyo. Kama una jambo la kunitia moyo, you are welcome, call me, my phone is there, iko pale ku YouTube, iko fasi yote, namba yangu iko pale, my email iko pale. Nipigie, niandikie message, nione hata wakati wanaandika message katika email. Email ziko pale kwenye YouTube. Tumeweka kwenye YouTube, iko kila kitu. Ukienda kwa Facebook andika Nabindu Stani, ukienda kwa YouTube Nabindu Stani iko, ukienda kwa Instagram Nabindu Stani, hata Twitter iko Nabindu Stani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, nawapenda sana, nawapenda zaidi. Tuko pamoja kwa siku ya leo, na Mungu aonekane mwema katika tarehe 1 ya kesho mwezi wa 10. Kesho tunaanza Oktoba. Kwa hiyo Oktoba iwe Oktoba nzuri, iko mwezi wa 10 nzuri, iwe mwezi wa baraka, wa mafanikio, wa benediction, uwe mwezi wa kurejeshewa mali yote uliyonyang'anywa dada yangu, na kutakia kupitia jina la Yesu Mnazareti aweze kurudishia mali yako. Oktoba iwe baraka katika nyumba yako. Oktoba iwe mwezi ya kusahau zile shida ulizozipitia, iwe mwezi wa kuvutwa machozi, iwe mwezi wa kupendwa, iwe mwezi wa kupenda. Penda watoto wako upya, penda nyumba yako mpya, penda huduma ya Mungu upya, penda vyote unavyovifanya, kazi yako mpya, iwe mwezi ya kupenda. Kwa hiyo Mungu awabariki. Mimi wenyu tena ninayewapenda sana watoto wa Mungu mahali kote mliko. Zaidi nisisahau watu wa Iowa, USA, United States. Iowa nawapenda sana watu wa Iowa, huwa wananifuatilia kila mara. Watu wa Iowa nawapenda sana. Watu wengine wa wapi, wa pia Canada nawapenda sana. Watu wa Australia pia. Mungu awabariki sana. Watu wa Afrika kote ya Tanzania. I love you so guys. Nawapenda sana katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Asante sana dunia mzima, Kongo nawapenda, Kenya, kote tuko pamoja kwa kueneza jina la Yesu Kristo. Acha siku moja twende Yerusalemu pia. Haleluya. Twende tuone mahali Yesu alipopita. Twende katika mji wa Jordan. Twende Yerusalemu kwa imani siku moja, na watangazia wote, we are together in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you and may God bless you. Amen.